Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Kwanza, habari za kuongea mambo yangu ukome. Nitakupa adhabu ya kushindwa kuongea maishani mwako.
Manuka manukato.
Yanauma, yanauma.
Umerudi?
Nimerudi. Ah, wifi.
Wifi umerudi?
Nimerudi dada.
Ah, nayo toka wapi sasa hivi? Ah, yaani ulivyoondoka tu nikaona nitaboeka, nikaamua niende huko nyuma mara moja.
Nimekuja hapa sijakuta hata mtu dada.
Basi mimi nimerudi hai hai, nasema baba akarudi.
Hata wapo dada.
Ah, vipi huko utokako?
Za huko mbaya dada.
Ah, nini?
Mdogo wangu. Vipi hali yako sasa, unaendeleaje?
Bado naumwa.
Pole mdogo wangu. Pole sana. Mdogo wangu. Yaani hapa nashindwa, sijui hata nifanyaje. Nashindwa jinsi ya kufanya mdogo wangu. Na kama unavyojua mdogo wangu hapa nyumbani, baba hayupo. Kamfuata mama. Baki mimi, kaka Belo na wewe. Na mimi sina hela.
Kama hujui cha kufanya, mimi nitafanya nini? Mimi mwenyewe siwezi cha kufanya.
Usijali kwa hilo. Alafu kaka uko wapi?
Belo sijui, asubuhi vile niko chumbani kwangu nimelala. Nasikia mlango wake haufungwa na kufunga. Sijui mwenyewe kaenda wapi.
Basi sawa mdogo wangu. Mecha niingie ndani nikajiandae ili nitoke niende nikatafute. Unasikia mdogo wangu?
Belo mwenyewe mbona yule pale? Belo mwenyewe mbona kama yule kwa kweli.
Vipi bro? Safi na mimi. Safi. Yaani kaka, asubuhi unatoka hata kusema ndani kuna mgonjwa nijulie hali tu, wewe hujali. Unatoka unaondoka. Ndio kwanza sasa tunarudi, ulikuwa wapi bwana?
Nimetoka huko barabarani kumtafuta shemeji yako. Maana tule jana tunaona tunaona kamsumbua kweli, nimemtafuta sana. Sijamuona.
Unashindwa hata ule moyo wa huruma huna kabisa, yaani hata fikra huna. Hata mawazo unakosa blaza. Yaani kaka wewe kutoka ndani asubuhi unamka usingizini. Hata usema kwamba ndugu wangu anaumwa hapa hapa ndani nimjulie hali tu. Unashindwa kaka kweli?
Nimeambiwa nirudi kulipotoka. Yaani kama nataka niende kule, mguu wangu, mguu mume wangu, twende wote dada.
Kafanya la maana pia. Maana mumeo hajakupiga, hajakufukuza eti kwamba uondoke, wala hajakufanya chochote. Wewe waondoka ondoka tu hivi hivi, huna talaka, huna chochote. Ah.
Ah.
Ila nilikumisi, nasema hapa hivi hayupo. Sijui yani nitapiga story na nani.
Acha, mimi mwenyewe tu nilikumisi. Mimi ndio nilikuwa naondoka lakini.
Ah, sasa twende huko ndani.
Twende tu dada, maana yake.
Tishio la maisha linanikosesha amani, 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 amani.
Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Kwanza, habari za kuongea mambo yangu ukome.
Nitakupa adhabu ya kushindwa kuongea maishani mwako. Pili, vipi kuhusu mimi kuwa mke mwenzio? Unakataa sio? Unakataa eh? Nijibu, unakataa? Sasa nisikilize. Nikija tena kwa mara ya pili, sitokuja kama hivyo ulivyoniona.
Saumu nalia, wapi umeenda mpenzi wangu, maisha yangu yamepotea.
Inabidi ujionee huruma wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa pembeni atakayekuja kukuonea wewe huruma. Umerudi shughulini tu unaanza kujitwika midoo kichwani. Hivi ukija kuumwa, heka heka yote si nitaipata mimi?
Sasa mume wangu, nimekuja humu ndani vyombo vichafu, hamna maji hata kidogo, yaani hakuna maji ya kunywa wala maji ya kuogea. Ndio maana nimeamua kuchukua ndoo niende nikachote maji ili nioshe vyombo na nijaze maji ya kunywa ndani. Alafu chengine, hizi kazi nisivyofanya mimi atafanya nani? Na kama unavyomjua shemeji yako cha mwendo hataki kazi, mvivu kama yeye hakuna humu ndani. Yaani kila kitu utakachomwambia utasikia, kwani hii si ni nyumba yako wewe? Kwani ya kwangu mimi?
Sawa mke wangu, hayo maji kukosekana kwa kipindi hiki sio kama tutakufa kiu. Umetoka katika heka heka mke wangu, bado purugushani kwenye magari, umekuja hapa tena utulii mimaji, mwili utakuja kushtua huo. Hela yenyewe sasa hivi, unaona sasa hivi nanikusi upepo, hela zenyewe za shida. Haya, lakini huyu mwenzio yuko wapi?
Ametoka.
Ah, mambo mimi ndo siyataki. Ina maana mmetoka wote mlipotoka shughulini hadi hapa. Alafu hapa yeye ndo katoka, si ndio?
Yaani nimekuja naye mpaka hapa. Badala kufika hapa tu tumekaa, yani hata nusu saa haijapita akaniaga, bwana dada, mimi natoka, kuna sehemu naenda. Na mimi sipendi kubishana naye, maana hapa ningemzuia, ningemwambia asitoke nisaidie kuchota maji, angeanza mdomo. Oh, yani kurudi tu mwanifanyisha kazi sijui nini na nini, lakini kuzurura yeye kwake angelionea sawa. Ndio maana nikamwachia nikamwambia aende. Hapo ule mimi sipendaki kubishana naye, kama unavyomjua shemeji yako alivyokuwa mjeuri, angenikwaza bure hapa.
Eh, kweli. Hilo kweli itaonekana kama vile tunamnyanyasa kwa sababu anakaa hapa tena basi na shughuli zake tena nyingine asiende kufanya, asitembee. Hiyo kusema kweli, mke wangu, hapo nipo pamoja na wewe.
Ila mume wangu wewe naye umezidi, yaani kila kitu Amina, ukienda ukirudi Amina, tukikaa tukiongea mazungumzo yetu badala ya dakika 2 lazima ini huyo Amina ini akosi katika maongezi yetu. Kwani kuna nini kati yako wewe na Amina? Maana siwaelewi.
Ah, hamna mke wangu. Unajua upendo ukiuelekeza sehemu moja, ye mwenyewe hatojisikia vizuri. Wewe ni mke wangu kweli, lakini mambo yetu ni chumbani. Mapenzi yetu chumbani, mimi na wewe. Lakini yule naye tunaishi naye hapa, akiona mimi tu nimeelekeza upendo sehemu moja tu hatojisikia vizuri.
Blaza, badilika kaka. Anaumwa huyu. Mimi sina hela hapa nilipo. Wewe ndio kaka yetu ambaye ni kiongozi wa familia. Basi wewe ulivyokuja hivi, toa hata 200 basi ili ashike panado huyu, duka madawa angalau anywe apate nafuu mdogo wetu kaka.
Kwanza ameanza lini kuanza kufuatilia na maisha hivi kwamba mimi nikitoka pia niage, mimi mtoto mdogo. Kama mimi sijui ninapoenda wala sijui ninapotoka, si ndio?
Yaani kaka kweli unashindwa hata ule moyo wa huruma huna kabisa, yaani hata fikra huna. Kumbuka kwa familia hii, wewe ndio mkubwa kwenye familia hii. Wewe ndio mkubwa.
Sikia nikwambie. Huko mimi nilipotoka wamenichanganya na hiyo haja hiyo wanichanganya. Mje sikuelewi.
Basi wewe ulivyokuja hivi, toa hata 200 basi ili ashike panado huyu, duka madawa angalau anywe apate nafuu mdogo wetu kaka. Apate nafuu kaka.
Sikia ngo, umeona 20,000. Hii ndio hela nilikuwa nayo mimi mfukoni. Alafu hela yenyewe mimi nilikuwa na shilingi tangu juzi. Tangu juzi kaniomba hela. Mimi ndo force force kwenye mambo yangu nimepata 20,000 ndo nampelekea. Kwa hiyo kwenye 20,000 mimi siwezi kutoa hata 100 ya kununua panado.
Kaka, una akili? Mbona sikuelewi blaza unachokiongea blaza? Hajakaa kuwa mtu mzima. Yaani kaka uache kutoa pesa umsaidie mdogo wako, uende ukamhonge mwanamke nje huko. Kaka, hiyo kweli na akili watope blaza.
Sikia wewe nikwambie. Undugu haufi, ila mapenzi yanaweza kufa.
Nyinyi ni ndugu zangu, mtabaki kuwa ndugu zangu tu siku zote. Ila yule mwanamke mie nisipompa hii hela, nikishagombana naye siwezi nikampata tena.
Sawa kaka, lakini hayo sio maisha. Kumbuka huyu mdogo wako tena wa damu kabisa, kuzaliwa naye. Umeona? Huyu mwanamke sio ndugu yako. Hawa wanawake tu wanapita tu blaza, lakini huyu ndo ndugu yako. Kesho na kesho wewe akuachi.
Wapo wengi wazuri, lakini mimi nampenda huyu, sitaki hao wengine wazuri, namtaka huyu nilikopo naye sasa hivi.
Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa na mwendo wendo unamweka karibu ili mradi ajisikie kabisa kwamba kampata shemeji ambaye ana demokrasia kwa wote.
Hata kama mume wangu, lakini wewe umezidi. Unakumbuka kipindi cha mara kwanza hivyo hivyo ulikuwa ukilala ndani unaanza kuweweseka, Amina Amina Amina, mpaka nikawa nina wasiwasi na mdogo wangu, nikamweka chini nikamuuliza, nikamwambia bwana, ikatembea na shemeji yako, yaani kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sijui. Lakini mdogo wangu jinsi ninavyomwamini, yani kwa jinsi maongezi, yani kwa jinsi alivyoongea, yani moja kwa moja nikamwamini, kwa sababu najua, yani naelewa kuwa wewe ni mume wangu, hawezi kutembea na wewe. Afu isitoshe yule ni ndugu yangu tumbo moja, yani hawezi kutembea na shemeji yake kabisa. Lakini wewe mume wangu, yani mpaka nachoka. Yani muda mwingine unajua unanikwaza wewe hujui.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Mimi nitapunguza. Lakini kumbuka yule mimi ni shemeji yangu, wewe ni mke wangu. Nakupenda sana mimi mke wangu. Sitosubutu hata siku moja mimi kumvunjia heshima, yani kukuvunjia heshima wewe mke wangu. Na wala sitomtolea neno baya la kwenda kinyume na wewe mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Na kuhusu swala la njozi, unajua sisi binadamu tunavyoishi, yale yote tunayoyafanya kutwa mzima, asubuhi, mchana, jioni, ile ni future. Unajua kichwa cha binadamu hakina tofauti na kompyuta. Ni kumbukumbu. Ukilala unakuja unayakumbuka. Basi lile jina lilivyokaa vizuri basi, Amina. Basi mimi ndo usiku nakuja na weweseka. Wewe Amina eh, Amina. Na si kama vile ndo unacheza cheza naye vile. Amina. Mko katika kiwambaza Amina, mpo kwenye mwembe. Sio tena mke wangu mambo ya kuota ota hayo. Au hujawahi kuota? Mimi nilipokuwa mdogo, mimi kuna siku nishawahi kuota kwamba nakojoa. Yaani nipo kwenye midizi, yaani nipo katika midizi nakojoa. Kumbe nipo kitandani. Basi ile churu. Kumbe bwana alibwaga katika godoro, nasikia kitu cha moto kinapita chwa. Kitu cha moto kuja kuangalia hivi godoro limeloa ndembe.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila na wewe upunguze, umezidi mpaka unafikia stage unanikera sasa.
Mimi mwenyewe nakupenda sana mke wangu. Na sidhani kama mke wangu itatokea bahati mbaya, tusombee mabaya puruchu kwamba nimekuacha wewe kumpata mke mwingine kama wewe. Na nasema ndo nitakuwa sioi tena.
Useme hivyo mume wangu.
Kweli nakwambia.
Sawa.
Manuka manukato.
Sasa mwanangu, naomba nafasi hii uitumie au tuitumie kunihadisia na kuniambia ukweli kila kitu bila kunificha. Nikisema nafasi hii tuitumie kwa sababu mamako hayupo wala mumeo hayupo. Unakumbuka tulikuwa na kikao kwamba mimi nimeitwa huko nikaja hai hai kuja kuangalia nguo ambazo zimefuliwa kimiujiza. Lakini wakati mamako kahadisia hivyo na wewe unaulizwa useme, ukasema sio kweli, nguo umefua wewe, na mama alisikia vibaya. Kuanzia pale naona mamako nyinyi hamwendi vizuri. Na mamako anakuona kama wewe yani unataka kutugombanisha sisi, unamsingizia mambo ya uongo. Na tulipokuwa ndani usiku alilia sana kwamba wewe mtoto mchanganishi, unataka kuvunja ndoa yake na kusutwa mbele ya mumeo. Hebu niambie, siku ile nani alikuwa muongo? Ulikuwa muongo wewe au muongo mamako?
Cha kwanza uniombee msamaha kwa mama.
Naomba msamaha kwa mamako.
Na cha pili, zile nguo sikuzifua mimi.
Mm?
Wapi umetoweka mume wangu?
Huba,
Nishamweleza mama kuhusu ujio wako. Kwa amesema tumsubiri anakuja.
Umeshamwambia mama?
Unaogopa? Hapana, usiogope. Kuwa na amani, japokuwa mama yetu ni mkali.
Lakini unajua mimi mwenzako nina wasiwasi sana. Yaani nahofia akija hapa afu akanikuta. Unajua sijakuoa alafu nipo hapa nyumbani kwetu.
Unachotakiwa kufanya, mama atakapokuja umjibu maswali yake atakayokuuliza, tena umjibu yani kwa usahihi bila uoga.
Unakumbuka siku tulivyokaa hapa?
Ndio.
Nikaambiwa nikwambie kila kitu, lakini alitokea mtu akanifanyia hivi, usiseme chochote.
Mwanamke mwanamume mtu?
Mwanamke.
Ah, kwa hiyo maana hiyo kuhadisia mamako ni kweli, alikuwa sahihi. Lakini sasa katika kuhadisia wewe ndio akwambia usiseme. Ndio pale nawe ukasema sio kweli. Na unaposema mwanamke, mimi nakubali ni kweli, kwa sababu mama yako naye aliniambia kwamba alitokewa na mwanamke akasema kwamba yeye alikuja na Huba, katika maongezi akaja akamuonesha miguu ya mbuzi.
Na huyo mwanamke pia kashawahi kunitokea mimi, akataka awe mke wa pili wa Huba.
Alikotokea wewe akanataka awe mke wa pili wa Huba.
Ndio.
Kwenye ndoto au alitokea hivi kabisa?
Hivi hivi, sio kwenye ndoto.
Sasa mimi nitakwambia radhi kwa mamako, lakini na wewe muombe radhi vile vile, ataamini kutokana nayo ulivyomhadisia, kwa sababu naye vile vile amemtokea huyo. Basi wewe kwa jini kweli anataka kugombanisha.
Sawa baba. Mama, nimekuita hapa na jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani?
Cha kwanza, mamangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Uliondoka hapa bila kuaga, eh? Huo msamaha ungeuomba saa ngapi bila na ulitoroka wewe hapa?
Mama, tuachane na hayo. Ile siku nimeondoka kwa sababu ningewaambia mngenikatalia, mngeniambia nisiende nyumbani.
Kuna mtu akakataza kwenda kwao? Eh? Mtu akataza kwenda kwao?
Mama, wakumbuke ile siku tuliokaa hapa kikao kuhusu zile nguo zilizofuliwa?
Nakumbuka.
Nikasita kusema.
Si ujeuri ulikuwa umeupanga.
Hapana mamangu. Alitokea mwanamke na akaniziba mdomo.
Alitokea mwanamke akakuziba mdomo?
Ndio. Tena huyu mwanamke alikaa kule nyuma kwenu, nyewe mlikuwa hamuoni.
Wewe mtoto utakuwa muongo wewe. Eh?
Mama, mimi
Uliniacha hapa mimi nikasutwa mimi na mume wangu, ukanigeukia ukawa upande wa babako. Eh?
Hapana mama.
Ukawe na mkweo lenu hili moja. Leo hii wanaambia alitokea mtu akakuziba mdomo. Mbona sisi hatukumuona?
Manukato, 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 manukato yatavunja ndoa ye. Mimi naona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha dalili, naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato, mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato, mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato.